Naomba msinihusishe tena kwenye haya maswala yenu tafadhali dada. Lakini
Chandim. Chandim. Chandimu. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani umeamka baada ya upige mswaki ukaoga uende kwenye majukumu mengine, unawaza kitu ambacho hakipo. Kwa nini wewe utumie akili? Wakati nishakwambia hilo jambo ambalo unaliwaza haliwezekani. Eh? Wewe Chandimu, wewe unataka nikwambieje labda ili uweze kunielewa? Hivi mimi nishakwambia mambo ya wewe na usanii hamna. Hayo masuala kwamba wewe ni shabiki wa Mkojani kwa sababu tu unamuona kwenye TV, yani unamuona kwenye TV utabaki kuwa shabiki yake tu. Lakini leo kwamba utoke hapa uende ushuti uwe msanii, hilo jambo halipo. Lakini kitu kingine ambacho ukielewi, Tanzania yetu hii hakuna director au mwandaaji wowote ambaye ashawahi kuandika story kwamba anamwandalia mtu ambaye haongei. Si unanielewa? Labda ingekuwa nchi za nje huko, wale wazungu wale, umeona kwamba labda unaandaliwa movie ya action movies, unajua ile unapigana pigana nini ile, au maimo, yani mtu ambaye haongei, maimo comedy labda sijui ni nini, vitu kama hivyo. Lakini kwenye hili unajidanganya mjomba, hilo jambo halipo.
Famonga, nimekwambia mimi mwanangu anaumwa. Jamani, kila kitu mradi. Baba, nisaidie 100,000 tu mimi nimpeleke mtoto hospitali. Utanikata hizo pesa zinatoka huko. Hujasaini. Famonga, mimi ninachojua kwamba wewe huwezi kushindwa 100,000. Sawa ndugu yangu. Wewe nitumie mimi 100,000 nimpeleke mwanangu hospitali. Anaumwa sana. Haya basi sawa, nimeshindwa mimi ndugu yangu. Sasa ndo kila kitu umshirikishe mkeo. Wewe mbona kwa mshabiki paka kwa mkeo ndugu yangu? Acha hizo familia kitu gani bwana, acha zako hizo mambo mengine ya kiume hapa. Wewe unashinda kunistiri mimi? Haya basi sawa, nimeshindwa mimi. Vipi? Vipi? Umefanikiwa?
Nimefanikiwa lakini sio kwa bosi wako. Sasa nisikilize nikwambie mume wangu. Nimechoka na wewe. Sitaki kusikia kuanzia leo sanaa, sitaki kusikia huyo bosi wako, sitaki kusikia mambo yoyote kuhusu hiyo sanaa yako kwa sababu naona unajipotezea muda. Na kitu nilichokigundua, wewe huna bosi. Yule bosi wako ni nyoka. Yule sio mtu. Kakaa tu pale amefuga kitambi chake ya kwake anamuendea wewe mwenzangu hapo sasa hivi umekaa jasho linakutoka. Hujui unafanya nini?
Hivi nikuulize kitu kaka. Toka umeanza kufanya hii kazi ya sanaa umefaidika na nini wewe? Hebu angalia kwanza mtoto leo anavyotaabika, wifi anakuja wangu wangu, mtoto anataabika. Hivi kaka unategemea nini wewe? Ingekuwa inalipa sanaa yako mtoto angekaa mpaka sasa hajaenda hospitali. Acha na hayo, nimetoa hela yangu, sio ya kwangu mimi yani. Nimetoa hela nilokabidhiwa na watu wangu, mimi ni kijumbe na wanalifahamu hilo. Nimechezesha huu mchezo. Watakavyonifuata huko nitachezesha mimi nijue na wakanseli vipi.
Jaja. Jaja.
Pua.
Kwa hiyo kitu ambacho wewe unakiwaza kiko ndani ya moyo wako. Na kwa sababu huyo unamuona Mkojani sijui anamwanya sijui ana vitu gani, huyo ni mtu ambaye ameumbiwa kipaji hicho. Lakini wewe ungekuwa na kipaji hicho, wewe ungekuwa unaongea sasa hivi.
Jaja.
Sasa nasemaje mjomba, umesikia? Maana kuna muda mimi na wewe tunakaa pamoja hivi. Unaweza ukazungumza kitu mimi nisikuelewe. Je, leo hii unatoka hapa unaenda mbele ya watu eti unashuti zaidi zaidi tu utafanya watu wacheke wachumie dhambi tu bure. Umenielewa? Kwa sababu ya huo ulemavu ulionao. Sasa nasema hivi, wewe na jambo la sanaa hapana, yani mambo ya kushuti wewe hapo ukae mbele ya kamera hivi uanze kuongea ongea, silitaki. Na ile jambo sitaki kulisikia. Fanya unavyofanya, jiandae sasa hivi uende kwenye mitikasi mingine. Nimemaliza, naingia ndani, nikirudi hapa nikikukuta na kubutua.
Tutadaiana mimi na wewe. Huyu hayamuhusu wala mtoto hayamuhusu. Wifi, naomba chukua mtoto tumpeleke hospitali. Mimi nitadili na huyu. Mambo gani haya? Kuzalilishana huku.
So umetoa hela kwa ajili ya nani ya mwanetu wote?
Tambua kwamba hela sio ya kwangu.
Bwana, kuiacha sanaa ndo siwezi. Mimi sanaa naipenda.
Sasa faida gani unaoipata? Angalia mtoto anavyotaabika saa hizi. Si angekuwa kushapelekwa hospitali tayari huyu. Kwani hiyo sanaa ina faida gani kwako? Toka siku zote hizo kaka, unaambiwa uelewi. Familia inakueleza, mkeo anakueleza. Kipi ambacho unachokipata wewe?
Zora.
Achana na wewe mtoto, huna wema wowote wewe.
Itakuwa sawa tu.
Atakuwa sawa na nini?
Atakuwa sawa na nini?
Mwanaume unashindwa kupambana, atakuwa sawa, atakuwa sawa na nini? Achana na hiyo sanaa, haina faida kwako wewe.
Na kwa taarifa kama ulijui, mimi ndo mbea, naipeleka nyumbani ili swala.
Sikia, yani jamani, basi mambo ya kuongea tu haya.
Naenda kukaa na familia, nisikilize nini? Naenda kukaa na familia na nafikishia hadi mama.
Mbona kuna vitu vingine vinatengeneza mazingira?
Muangalie mkubwa mzima. Mtoto akifa eh.
Utekata kamkojani.
Jua linawaka ndugu yangu, bara.
Kweli kweli mnawaka kweli kweli.
Wenyewe Dar es Salaam tumeshazoea maisha.
Sawa sawa.
Tunaishi nayo tu.
Ah, si Mkojani huyu. Ah, amefika fikaje huko mtaani kwetu? Ah. Jamani, za saizi vipi hali kaka?
Salama vipi hata?
Salama kwema.
Safi, karibu.
Bana Mkojani, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu, kwa sababu cha kwanza kabisa nina mjomba wangu ni shabiki yako sana sana sana,
Yaani mjomba, labda nikustopishe. Umenifananisha mimi mjomba. Mimi sio Mkojani.
Unaharibu.
lakini mbona umefanana sana na Mkojani?
Bwana ndo yeye Mkojani, sema hatakagi kujulikana kama anakaa nyumba hii. Ndo yeye huyu. Alafu mimi ndo meneja yake kama ufahamu. Kama unasikia bwana Kijiko, mtu wa mtembezi, sijui matelefoni, mtu wa fashion, ndo mimi ndo meneja yake namsimamia. Kwa hapa ndo umetukuta tulikuwa tunatengeneza mipango ili tuangalie tunaingilia wapi, tutoke wapi ili mambo mengine yaende. Sijui ulikuwa na kipi ndugu yangu cha kusema.
Hiyo ni kweli, kwa sababu mimi pia sikutegemea kumuona kwenye mazingira kama haya, lakini mimi nimefurahi sana, na nilikuwa na ombi moja tu kama kuna uwezekano. Ombi nilionalo, naomba tutoke hapa mimi na nyinyi twende kwa mjomba wangu amuone huyu bwana mkubwa, atafurahi sana, na ikiwezekana hata kama kuna chochote cha kutoa mimi nitatoa.
Yaani chochote kitu unazungumzia nini? Maana nyoka bwana, habari ya kusema chochote kitu bisi hatuelewi.
Yaani kuna kijihela kidogo hapa.
Kijiela shilingi ngapi? Si useme wewe mtoto wa kiume nyoka bwana, unataka kumbuka tunatongozana hapa.
Hapa na shilingi 5,000 hapa.
Nini?
Na shilingi 5,000.
5,000 yani umtoe Mkojani umpeleke kwa mjomba wako kwa 5,000 yako, ona wazimu eh? Acha habari zako bwana. Hatujakataa swala la kumuona, lakini jua unazungumza na nani? Na meneja. Mimi ni meneja, huyu ndo Mkojani mwenyewe unajua. Jaribu jaribu basi kujisogeza sogeza hata kwenye hiyo mitano, ongeza hata mitano tena na mitano yake. Tunaishi.
Basi sawa, kwa sababu lengo ni kumfurahisha mjomba wangu, mimi nitaongeza tena 5,000 iwe shilingi 10,000.
10,000. Unaionaje 10,000?
Mjomba unanitafutia matatizo.
Mtoto anaenda kukuona, sio kwamba labda unaenda kufanya kitu cha maana.
Basi hakuna shida mjomba, twende.
Sio kwamba unaenda kufanya wewe kama Mkojani. Wewe hapo akikuona tu tuna Tunapita kule, maisha mengine yanaendelea.
Sawa sawa.
Wewe vipi bwana, changamka mjini hapa.
Sawa.
Mjini shule.
Mlango kaka.
Ah, ngoja nifunge basi mlango.
Da, bana ndugu yangu umefanana sana na Mkojani.